Haji Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kusema kwamba historia ya maisha ya binadamu ni mafupi na kitabu chake huwa kina kurasa chache zaidi. Leo tunazungumza historia na kitabu cha Alhaji Yasin Mohamed aliyekuwa mwenyekiti wa ngome ya wazee ya chama cha ACT Wazalendo imefunikwa rasmi. Safari yake ya maisha hapa duniani imemalizika. Tayari amepumzishwa katika makazi yake ya milele. Na hivi ndivyo ambavyo safari yake ilivyokuwa wakati wakazi wa Tandale walipoungana wengine katika maeneo mengi, wafuasi wa ACT Wazalendo wa Tanzania katika maeneo mbalimbali ambao wamekusanyika hapa Tandale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki maziko ya Alhaji Yasin Mohamed. Nje ya maziko haya tumezungumza pia na viongozi mbalimbali waandamizi wa ACT Wazalendo akiwemo aliyekuwa kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, Katibu Mkuu Ado Shaibu na mwenyekiti wa ngome ya vijana Abdul Nondo, ili kujua wanamzungumziaje Alhaji Yasin Mohamed na kitabu chake cha maisha ambayo leo kimefikia tamati. Kiongozi mstaafu, pole sana kwa msiba.
Asante.
Lakini umekuwa kiongozi wa ACT kwa muda mrefu na tumeambiwa Mzee Yasin amejiunga na ACT tangu mwaka 2014 baada ya kuondoka Chadema. Nafikiri ni katika kipindi ambacho cha ACT bado ndio ilikuwa inatafuta mizizi yake ndani ya nchi. Unaweza ukamzungumziaje kwa kipindi chote ambacho mmekuwa naye kwenye chama mpaka hii leo?
Kwanza nichukue nafasi hii kutoa pole kwa familia na wanachama wa ACT Wazalendo kwa kupotelewa na mzee. Mzee Yasin ni wale wanachama waanzilishi kabisa wa chama. Baada ya kuwa uamuzi umefikiwa kuanzisha chama, ni watu ambao hawakusita. Mara moja waliamua kwamba wataanza na chama. Mzee Yasin amejiunga na ACT Wazalendo kabla yangu mimi. Kwa mimi nimemkuta Mzee Yasin ndani ya, na yeye alitangulia kabla yangu mimi. Maana mimi nimeingia kwenye chama tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2015. Yeye kaingia mwaka 2014. Kwa wao ndo waanzilishi wa chama mpaka iliposajiliwa. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wake, alikuwa ni nguzo, na ndio maana kwa mara mbili aliaminiwa na wazee wenzake ndani ya chama kuwa mwenyekiti wao. Ni nadra kuchaguliwa mara mbili. Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaaminika, ni mtu ambaye alikuwa anathaminiwa sana ndani ya chama, na amekuwa ni nguzo kwetu, kwangu binafsi, kwa kama kijana wake, lakini vile vile kwa vijana wengi sana wa ACT Wazalendo. Na hatuna namna, sote njia yetu ni hiyo moja. Kwa hiyo tuna waombea tu familia wawe na moyo wa subra wakati huu, lakini pili tuna wapa pole sana, mimi binafsi nawapa pole sana wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo, na tuyaenzi yale mema ya Mzee Yasin, ambao mkubwa kuliko yote ni uaminifu kwa chama, uaminifu kwa taasisi. Alikuwa ni mzee ambaye hayumbi kwenye imani yake kwenye chama, na kama walivyosikia hata familia yake walivyozungumza, wanaonyesha namna gani ambavyo alikuwa hayumbi hata kidogo linapokuja swala la ACT Wazalendo. Na hivyo ndo namna ambavyo tunapaswa kuwa kwa wanachama. Ukiwa mwanachama unakuwa mwanachama mwaminifu, mwanachama mtiifu, na hilo ndo jambo kubwa ambalo tunapaswa kulienzi kwa Mzee Yasin. Basi baada ya hapo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ametajwa kuwa miongoni mwa wazee wachache ambao waliweza kuwatembelea wastaafu, kwa maana ya wazee wastaafu, ili kutengeneza vuguvugu la kudai haki za wazee ambazo zinawakabili kwa muda mrefu. Pengine hili, kama umekuwa mstaafu, umekuwa kwenye siasa za ushindani kwenye nchi kwa muda mrefu, linatengeneza taswira gani kwa sisi ambaye anatuacha na hasa wazee wenzake, kwa maana ya kudai haki za wazee? Mara nyingi imekuwa makundi kadhaa yanazungumza, vijana, wanawake na wazee wanasahaulika, lakini alianzisha vuguvugu la aina hiyo.
Ndiyo, kwa sababu kwenye chama tuna sera sisi ya hifadhi ya jamii kwa wote, ambayo tunataka kila mzee wa Tanzania, kila mtu ambaye amefikisha miaka 65 na kuendelea awe na haki ya pensheni bila kujali kama alikuwa ni mfanyakazi au hakuwa mfanyakazi. Na hili ni jambo ambalo linahitaji mabadiliko ya kisera. Kwa yeye aliamua kulibeba kama mzee, kama mwenyekiti wa baraza la wazee la chama, ngome ya wazee wa chama tunavyoita, kutembelea wazee wenzake wa vyama vingine, ili ajenda hii iwe sio tu ajenda ya ACT Wazalendo, bali iwe ni ajenda ya wazee wote. Kwa yoyote yule ambaye atarithi nafasi yake au mwenye mamlaka ndani ya ngome ya wazee anapaswa kulibeba ajenda hii, kwa sababu ni ajenda muhimu. Hapa Tanzania wazee ni 3% tu ya watu wote wa nchi yetu. Kwa hiyo inawezekana kabisa Kama sera hii ikipita, kuhakikisha kwamba kila raia ambaye ana umri zaidi ya miaka 65 anapata pensheni kila mwezi ili kuondoa kile kinachoitwa umaskini wa uzeeni. Na ni sera ambayo Mzee Yasin alisimamia. Ni sera ambayo naamini kabisa inapaswa kuungwa mkono na wazee wote bila kujali vyama vyao.
Hivi karibuni tukumaliza akiwa Kigoma wakati mnaadhimisha miaka 10 ya chama chenu, alinukuliwa kwanza, alijieleza kuhusiana na afya yake jukwani kabisa, lakini akaeleza kwa namna gani licha ya afya yake ambayo anapigania, lakini alitoka huku na kwenda Kigoma na akaeleza swala la kikokotoo na mambo mengine kama hayo. Hii inatengeneza taswira gani kwenye mazingira ya kawaida ya kiongozi? Aidha unaweza kuwa mzee ama usiwe mzee, kwamba mtu ni mgonjwa la amekuja jukwani na akaeleza rais kwamba nimefika hapa huku mbali kabisa, lakini afya yangu sio rafiki, lakini kwa sababu ya 1 2 3.
Inaonyesha namna gani ambavyo Mzee Yasin alivyokuwa anaamini katika Kiingereza tunasema a cause, katika jambo tunalolipigania. Kwa hiyo amepigana mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni fighter. Amepigana mpaka akiwa katika sakaratul maut, hatua ya mwisho kabisa ya maisha yake, bila kujali afya yake, amepigania kile ambacho tunakisimamia. Na wewe umezungumza kuhusu kikokotoo. Kikokotoo kinawaathiri wazee, kwa sababu pamoja na kwamba yeye hakuwahi kuwa mtumishi wa umma ambaye angeweza kuathiriwa na kanuni mpya kukokotoa mafao, lakini aliweza kuwasimamia wenzake mpaka serikali ikakubaliana na mawazo yake ya kubadilisha kanuni ya kukokotoa mafao, ingawa bado kidogo wamebadilisha. Sisi tulitaka tufike 50% ya mafao yote watu wapewe kwa mkupuo. Tumefika 40%. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuendeleza pale ambapo kina Mzee Yasin wameishia. Tufike mpaka hiyo 50% ya akiba yote ya mtu ambaye anastaafu apewe, afu 50% ndio igawanywe kwa muda ambao anakuwa anaishi. Kwa hiyo hotuba yake ile ya jukwaani pale Kigoma, ambayo naamini ndio hotuba yake ya mwisho akiwa katika shughuli zake za kisiasa, inapaswa kuenziwa na kukumbukwa, kwa sababu alizungumzia maslahi ya wazee kuhusiana na mafao na pensheni kwa wote. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo mzee wetu alikuwa hayumbi katika misimamo ya mambo ambayo ndiyo sababu ya kuwa chama cha siasa. Mambo hayo ni maslahi ya wote.
Asante. Nitasema kwa nukta mbili. Kwanza ni nukta ya kitaasisi na ya pili ni nukta binafsi. Nianze na nukta binafsi. Maisha ya siasa ni kama safari, inatukutanisha na wanachama wenzetu na viongozi wenzetu, lakini kubwa zaidi tunajenga marafiki na watu wa karibu. Ninaweza kusema kwamba msiba wa Mzee Yasin umenipa pigo mara mbili. Umenipa pigo kama ilivyokuwa kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo na viongozi kwa kumpoteza mwanachama na kiongozi mwenzetu, lakini pigo la pili imenipotezea rafiki, mshauri na mshirika wa karibu sana. Mzee Yasin ni katika wale watu wachache katika chama ambao katika mambo mbalimbali niliyokuwa nayo, na bila shaka na vijana wengine pia wakiwa nayo wamekuwa wakirejea kwake. Alikuwa mcheshi na milango yake ilikuwa wazi. Kwa hiyo wengi tulimfanya pia kuwa mshauri na mshirika wa karibu, na ametushauri kwenye mambo mengi sana. Mimi mwaka 2020 niligombea ukatibu mkuu wa chama. Katika watu ambao niliwafuata kuomba ushauri kwa kuzingatia kwamba nafasi ya ukatibu mkuu imezoeleka kwamba ni nafasi ya watu wazima ama wazee, na mimi nilikuwa kijana wakati ule na ni mtu ambaye huwezi kusema ni katika wanasiasa wenye tajriba ndefu katika siasa za Tanzania, kwa sababu mimi nimeshika nafasi ya kwanza kubwa mwaka 2016. Kwa hiyo 2020 wakati nagombea ukatibu mkuu, uzoefu wangu ulikuwa ni wa miaka 4 tu. Kwa mizani ya kawaida katika chama ambacho kina wabobezi kitaaluma kwa maana ya maprofesa, madaktari wa fani mbalimbali na kina wabobezi katika wigo wa kisiasa, isingetarajiwa kwa kijana kama mimi kugombea nafasi ya ukatibu mkuu. Kwa hiyo wako watu walionishauri na kunitia moyo. Ninasema leo kwamba Mzee Yasin ni katika wale ambao waliamini katika mimi, na tumefanya hivyo kwenye mambo mengi, akiwa na mambo yake Alikuwa mwenyekiti wa wazee kwa awamu ya kwanza, alipotaka kutetea awamu ya pili alinishirikisha. Kwa alikuwa ni mshirika wa karibu na rafiki. Kwa hiyo tumepata pengo la kibinafsi na la kitaasisi pia. Na kwa upande wa ACT Wazalendo ni pigo kubwa, sababu ni mwenyekiti wa wazee na amefanya jitihada kubwa kama alivyosema mwenyekiti wa chama chetu kujaribu, ndoto zake zilikuwa mbili. Kwanza kuwaunganisha wazee wote. Kwa hiyo utaona ndio mwenyekiti pekee wa wazee amefanya ziara kwenda kwa mzee Butiku, kwenda kwa Instagram Senshifji, kwenda kwa mzee Walioba na wazee wengine wengi wastaafu walioheshimika katika nchi, akiwaeleza kwamba ni vizuri tutengeneze vuguvugu la wazee. Lakini pia alijaribu kuviunganisha vyama vya siasa nchini, amewaandikia mara kadhaa wenye viti wenzake wa jumuiya za wazee akiwataka kwamba waunde jukwaa la pamoja la wazee, akisema kwamba imezoeleka kwamba ni vijana wanaopigania jukwaa la vijana, kutengeneza baraza la vijana la nchi nzima, lakini yeye anaamini pia ni vizuri kwa wazee wawe na chombo chao cha kupaza sauti yao na kutetea maslahi ya wazee nchini Tanzania. Jitihada zake hazikufua dafu, hazijafanikiwa. Bado tunazungumza ajenda hii ya baraza la wazee haijapata nafasi, na bado wazee kujitambua kama watu wanaopaswa kupigania kwa pamoja mafanikiwa. Ni imani yangu kwamba sisi tunaobakia wakati yeye ametangulia, tutayatazama angalau maeneo haya mawili kuwa maeneo.
Taja namna ambavyo unamfahamu, lakini namna pigo ulivyopata kwako binafsi na kwa chama.
Naam.
Kwa muktadha huo huo, unadhani kwa namna gani sasa mnapaswa kumuenzi kama chama, lakini kwako binafsi, ili ile misingi na dhana aliyoitarajia kutoka kwenu iweze kuendelea?
Mimi kama mtendaji mkuu wa chama, mwenyekiti wa chama akitoa salamu za chama chetu ametoa ahadi ya kuyaendeleza mahusiano mazuri ya moja na maslahi ya wazee. Ni lazima tuyaendeleze kama chama cha siasa. Kwa hiyo tutayatazama hayo na kuyaendeleza kwa nguvu kubwa sana. Nina imani kwamba Mzee Yasini kokote kule aliko, kwa sababu sisi tunaamini katika maisha baada ya kifo, atakuwa na furaha sana siku akisikia kuna jukwaa la wazee wa nchi nzima, ambayo ilikuwa ni ndoto yake kubwa. Lakini pia atafurahi kama ataona ajenda za wazee, na hasa ukifuatilia hotuba zake za mwisho. Nakumbuka hotuba yake kubwa, na ni vizuri watu wairejee ya mwisho kubwa hasa aliitoa katika mkoa wa Kigoma katika maadhimisho ya miaka 10 ya chama chetu. Alisema mawili. La kwanza alizungumzia hali yake ya kiafya kwamba yeye anaendeleza mapambano lakini hali yake si mzuri. Lakini la pili alilolisema ni la ajenda ya kikokotoo kwamba kinawaumiza wastaafu ambao wengi ni wazee, na akasema kama kuna kitu tunapaswa kukizingatia ni ajenda ya kikokotoo, ili kuhakikisha kwamba wazee wanapata mafao yao ambayo wameyatolea jasho lao. Kwa hiyo haya tutapaswa kuyapigania kwa nguvu kubwa sana.
Kwanza asante, nashukuru. Tumepoteza mtu muhimu sana, tumepoteza kiongozi mahiri na muhimu sana ndani ya chama. Mzee Yasin nimefanya naye kazi kwa vipindi vyote viwili vya miaka 5. Kipindi cha kwanza akihudumu kama mwenyekiti wa ngome ya wazee katika kipindi chote cha awamu ya kwanza, na mimi nikihudumu kama mwenyekiti wa ngome ya vijana. Tumefanya kazi pamoja, lakini hata kipindi cha pili yeye amerudi kugombea awamu ya pili na mimi nimerudi kugombea awamu ya pili. Ameshinda na mimi nimeshinda, tukaendelea kufanya kazi pamoja mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwangu mimi, kwetu sisi vijana wa chama cha ACT Wazalendo, ngome ya vijana ACT Wazalendo, tumepoteza mlezi, tumepoteza mshauri, kwa sababu Mzee Yasin alikuwa sio tu mzee na kiongozi ndani ya ngome ya wazee, lakini pia alikuwa ana mahusiano makubwa sana hata ngome ya vijana. Amekuwa akitushauri mambo mengi sana, amekuwa mlezi wetu kwa mambo mengi sana, lakini sisi vijana tumekuwa tukiiga mambo mengi sana kutoka kwake. Mzee Yasin ni mtu ambaye ni mnyenyekevu bila kujali rika kwa mtu yoyote yule. Mzee Yasin ni mtu ambaye anafanya mashirikiano na kiongozi yoyote. Kunafikia wakati kukiwa na program ya wazee anakuja kuangalia namna gani sisi ngome pia tunaweza tukashirikiana na ngome ya wazee katika kufanya shughuli zetu za kisiasa za kila siku, hasa kwenda huko field, kwenda majimboni, kufanya kazi tofauti tofauti za chama. Ametupa funzo kubwa sana mzee wetu. Ametupa funzo la kuwa na ari ya kupigania chama na kuwa mtetezi. Mzee Yasin amekuwa mtetezi wa makundi yote.
Yaani Mzee Yasin anaweza akazungumza akatetea vijana, akazungumza akatetea wazee kwa sababu ni mwenyekiti wa wazee, lakini alikuwa asahau makundi mengine kuyatetea na kuyasemea. Kwa sisi kama ngome ya vijana na vijana wa chama chetu, kwa kweli tumepoteza kiongozi, tumepoteza mlezi, tumepoteza mshauri mkubwa sana ambaye amekuwa nasi karibu sana katika kipindi chake chote akiwa kiongozi na mwanachama ndani ya chama chetu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na sisi sote ndio njia yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama tadru nafsun bi ayun ardhin tamut, kwamba huwezi kujua ni lini kifo kitakukuta. Kwa hata sisi pia ndio njia yetu. Namwombea dua huko Mwenyezi Mungu alipotangulia, Mwenyezi Mungu amjalie huko. Tunamtakia Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kabri, na Mwenyezi Mungu ambariki katika safari yake. Yes, asante.
Pasi na shaka vijana ndio chechemuzi kwenye taifa na wazee wametumikia taifa kwa muda mrefu. Kwa namna gani pengine kwa muda wote ulivyoishi naye na mlivyofanya kazi pamoja mtakwenda kuyaishi wewe kwa niaba ya vijana wenzako ndani ya ACT, lakini kwa maslahi ya taifa?
Asante. Kwanza jambo kadhaa ambayo tumejifunza kutoka kwa Mzee Yasin na ambayo kwa kweli hatutaishi nayo siku zote. Kwanza, kuwa na mashirikiano na viongozi wote na wanachama wote katika kila jambo. Lakini pili, kuwa mnyenyekevu katika watu wote bila kujali rika. Mzee Yasin alikuwa ni mzee, lakini alikuwa ni mnyenyekevu kwa watu wote bila kujali rika. Mzee Yasin alikuwa na mashirikiano kwa watu wote bila kubagua. Lakini pia Mzee Yasin ametufunza kuwa na ari ya utetezi wa makundi ndani ya jamii. Mzee Yasin naweza kusema ndio mzee ambaye katika jumuiya za vyama amekuwa mstari wa mbele sana kusemea changamoto za wazee, kusemea changamoto za makundi mbalimbali. Lakini pia tumejifunza na tunaenda kuyaishi ari ya kupigania chama, ari ya kujitolea. Mzee Yasin alikuwa hana kikubwa, lakini kidogo ambacho alikuwa nacho alikuwa hawezi kushindwa kukipeleka kuna chama. Unaweza kukaa na ziara sehemu labda Unguja, labda Pemba, labda Kigoma, labda Lindi, labda Pwani, anatoa kilicho ndani ya mfuko wake kwenda kwenye ziara ya chama, kwenda kujenga chama. Kwa hata sisi vijana ndio hatuna kikubwa, lakini tutakachojaliwa hicho hicho hatuwezi kuacha kukitoa kwa niaba ya chama, hatuwezi kufanya kazi tukatoa ikajasho kwa niaba ya chama chetu, lakini pia kusaidia jamii kwa matatizo ambayo jamii wanayo, kusemea makundi tofauti tofauti ambayo yanakumbana na changamoto na masuala mbalimbali ili aweze kupatiwa ufumbuzi kama ambavyo Mzee Yasin amekuwa akiyafanya. Kwa tumepoteza mlezi, tumepoteza mshauri, tumepoteza kiongozi mahiri sana kama ngome ya vijana na vijana wote wa chama chetu Yasin.
Nikushukuru sana.
Mimi naitwa Msafiri Abdurrahmani Musa bin Salim wa Mtemelwa, Epombo Nyamangalo Nkumba Momboka Nsesiamali Ligalwike. Mimi namuona mzee Yasini kwamba ni mzee, hasa ni mzee mwenzangu, maana mimi ananizidi mwaka mmoja. Naona ni mtu ambaye ni wazee wachache sana wanajitolea ndani ya nchi hii kukubali kuwa upande wa upinzani na kuyazungumza yale ambayo Watanzania wanapata nayo shida. Kwa hiyo mimi namkumbuka kwa hilo tu. Si ni wazee wengi ukiangalia katika nchi hii wako CCM. Lakini huyu mzee pamoja na umri wake na nini, lakini hakusita kuwa mageuzi. Kwa hiyo mimi namkumbuka kwa hilo tu, kwa mambo hayo kwamba alijitoa muhanga. Katika ndani ya nchi hii ni wachache sana walijitoa muhanga. Hilo ndio ninapomkumbuka mzee Yasini. Labda kama una swali lingine.
Unadhani kwa namna gani sasa tunapaswa kumwenzi ninyi wazee ambao mmesalia kuhakikisha misingi aliyoitengeneza kwa ajili ya wazee wenzake inaendelea kukamilishwa katika nchi hii?
Mimi nawashauri wazee wasiwe upande mmoja. Taifa hili linahitaji mambo mengi sana ya kusaidia wazee. Kama unavyoona sasa hivi wazee wastaafu wanaambiwa baada ya kustaafu watapewa mishahara miaka 12. Manake akistaafu miaka 60, akifika 72 hata kama hela zake zimebaki kule hapati tena. Sasa ni swala la wazee kuungana wote, wazee kwa pamoja, kupiga kelele kusaidia taifa letu. Hilo ndio naloliona mimi.